Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.
Ni AyoTV magazeti kwa siku nzuri kabisa ya Alhamisi ya tarehe 15 ya mwezi wa 6 2017, ambapo tunakutana hapa kuzijua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania, tukiwemo na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na wakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, gazeti la Mtanzania ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, ambapo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema sakata la mchanga, siri mpya yafichuka Ikulu, bosi wa Barrick amweleza JPM yaliyowahi kufanyika Dominica, Saudi Arabia na nchi hizo zikalipwa. TAKUKURU yaanza kuhoji waliotajwa kwenye kashfa ya makinikia. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania inasema Rais Dr. John Magufuli na mwenyekiti wa kampuni ya Barrick Gold Corporation ambaye ni mmiliki mkubwa wa kampuni ya Acacia Mining Limited Professor John Thornton wamekubaliana kuunda timu mbili za majadiliano. Timu hizo zitahusisha serikali ya Tanzania na wawakilishi wa kampuni ya Barrick kutoka Canada na Marekani, na watafanya majadiliano ambayo yatahusu namna ya kufikia mwafaka katika suala la kusafirisha mchanga wa dhahabu makinikia nje ya nchi kwa faida ya pande zote mbili. Mwenyekiti huyo wa Barrick amekuja nchini siku chache baada ya ripoti ya kamati ya pili iliyoundwa na Rais Dr. John Magufuli kusema kampuni ya Acacia ni hewa kwa sababu haina usajili wowote nchini Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa iliyosainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Jason Msigwa pamoja na sauti ya video ya Rais Dr. John Magufuli iliyosambazwa jana, timu hizo zitakutana ndani ya wiki moja hadi mbili kuanzia sasa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini tukizitazama habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania, kuna habari inasema onyo kali, marufuku kuwahusisha Mkapa Kikwete, ambapo Musa Sani Zungu amesema ni marufuku kumshtaki au kufungua mahakamani shauri lolote la jinai au la kumdai mtu ambaye alikuwa anashika madaraka ya rais. Lakini Dr. Harrison Mwakyembe amesema na viasa vyombo vya habari kuacha mara moja mwelekeo hasi ambao una kila dalili ya kutotoa kwenye mstari na kupotosha kampeni tulionayo. Lakini pia Jenista Mhagama amesema kumejitokeza baadhi ya wabunge wakiunganisha mjadala huu na kuwaingiza marais wastaafu na kutaka wachukuliwe kama vile wana hatia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema Roma au mwalimu shule ya msingi, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mchikichini Ramadhani Juma athibitisha Roma kufundisha shuleni hapo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa 27 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pia kwa siku ya leo limeandika Acacia kulipa, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema kunyongwa hadi kufa, kuua jirani kwa mkuki, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia tukiangalia habari nyingine inasema TAKUKURU yaenda kimya kimya, na habari hii tukitazama katika ukurasa wa 3 wa gazeti inasema bunge limefunga mjadala wa kutaka marais wastaafu Benjamin Mkapa na awamu ya tatu na mrithi wake Jakaya Kikwete waondolewe kinga kikatiba mashtaka na kufikishwa mahakamani kwa makosa yahusianayo na sakata la mchanga wa madini makinikia. Akitoa mwongozo kuhusu swala hilo, mwenyekiti wa bunge Musa Zungu wa CCM alisema shauri hilo ni kama kesi iliyoko mahakamani, hivyo akiwa kama jaji uamuzi wake ndiyo msimamo wa bunge zima. Zungu aliwaeleza wabunge kuwa marais wastaafu wanalindwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo hawawezi kushtakiwa kwa mambo ambayo waliyafanya wakiwa madarakani. Na tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe inasema TAKUKURU yashughulikia kina Chenge Muhongo kimya kimya. Na habari kwa ndani zaidi inasema taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imesema mbinu za upelelezi dhidi ya waliotajwa kwenye sakata la mchanga wa madini makinikia ni sawa na uwindaji, hivyo kwa sasa haiwezi kuweka mambo hadharani ili wahusika wasipate mwanya wa kuficha au kukimbia. Kamati ya pili iliyoundwa na Rais John Magufuli kuchunguza mchanga wa madini na kuishauri serikali hatua za kuchukua kuhusiana na sekta ya madini ilikabidhi ripoti yake Ikulu jijini Dar es Salaam Jumatatu na kupendekeza kuchukuliwa hatua kwa waliohusika kuliangamiza taifa kiuchumi kutokana na mikataba mibovu ya madini. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe ni habari ya michezo inayosema Nionzi Masasa isubiri Na ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema JPM asema wametubu, bosi ya Acacia atua nchini kwa ndege binafsi kutoka Canada kuzungumza na rais, serikali kukaa nao meza moja kujadili shilingi trilioni 108 inazozidai. Lakini pia imeelezwa mwaka 1998 sheria ya madini iliyotumiwa kuingia mikataba mingi na kampuni za madini, lakini 2010 sheria mpya ambayo imetoa fursa kwa serikali ya kuwa na hisa katika kampuni binafsi. Lakini pia kuna dondoo muhimu, sakata la mchanga wa madini ambapo moja imeelezwa makontena 277 ya makinikia yaliyozuiwa kusafirishwa nje ya nchi katika bandari ya Dar es Salaam tangu Machi 2. Kamati ya Profesa Osoro imebaini kuwa kampuni ya Acacia Mining haikusajiliwa Tanzania na haina hati ya utambulizo mujibu wa sheria ya makampuni sura ya 212. Tatu, kamati imebaini thamani ya madini katika makontena 61,220 yaliyosafirishwa nje ya nchi tangu mwaka 1998 mpaka mwaka 2017 kwa kutumia kiwango cha juu cha shilingi trilioni 380.499. Nne, kamati hiyo imebaini thamani ya madini yaliyomo kwenye makinikia katika makontena 61,320 yaliyosafirishwa nje ya nchi tangu mwaka 1998 mpaka mwaka 2017 kwa kutumia kiwango cha wastani wa shilingi trilioni 183.597. Na tano, kamati imebaini kiasi cha mapato ambacho Tanzania imepoteza ambacho ni kiwango cha juu ni trilioni 108 ambazo ni sawa na bajeti ya miaka mitatu ya serikali kwa makadirio ya matumizi ya mwaka 2017 2018 na gharama ya kujenga reli ya Standard Gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huo wa 4 wa gazeti la Mwananchi inasema JPM wakingia kifua Mkapa na Kikwete. Kama nilivyosema ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4, lakini pia makinikia ya wagawa Ukawa CCM bungeni ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema wakati bunge likipitisha azimio la kumpongeza Rais John Magufuli kuhusu hatua alizochukua kwenye sakata la mchanga wa madini, wabunge wanaounda Umoja wa Katiba Tanzania Ukawa wamesema hakuna jipya na kwamba kinachotokea sasa kilishafanywa na viongozi wengine. Jana bunge lilipitisha maazimio matatu ambayo ni kumpongeza na kuunga mkono hatua zilizochukuliwa na Rais Magufuli kukabiliana na udanganyifu unaofanywa kwenye sekta ya madini na kumhakikishia ushirikiano wakati wowote atakapohitaji. Pia bunge limeshauri serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria wote watakaobainika kushiriki kuletea taifa hasara kutokana na kuidhinisha mikataba mibovu na wizi uliofanywa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema binti aeleza jinsi dereva kondakta walivyombaka, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 3. Lakini katika ukurasa 6 kuna habari inasema moto ulioteketeza tajiri wa waacha hoi zimamoto, lakini pia Ndama alipa faini ya shilingi milioni 200 apata dhamana, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 5. Na pia kuna habari ya kimataifa inasema moto apeleka msiba mpya Uingereza. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Rai kwa siku leo katika ukurasa wa mbele limeandika ripoti ya makinikia vita mpya ya kisiasa yaibuka, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Mashishanga asema Rais Magufuli si malaika, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Rai. Habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo zimeandikwa marufuku kumgusa Mkapa Kikwete, bunge la zuia kuwahusisha na kashfa ya mchanga, Magufuli ataka waachwe wapumzike, Mwakyembe aonya vyombo vya habari. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia kuna habari zinazosema baba kotini kwa kubaka wanae wawili, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. JPM asema Barrick ni wanaume, asema wamekiri kosa, wako tayari kulipa fedha tunazowadai, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kibaha yapiga marufuku kitimoto, ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia Bashe kuongoza vurugu jimboni kwake. Habari ya michezo kwa siku ya leo inasema TFF yaidindia BMT. Ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele imeandika sakata la makinikia, kampuni Ya Kaisha waiangukia serikali, bosi wake atua nchini, akutana na JPM wasema wapo tayari kwa mwafaka, serikali kuunda jopo la wataalamu, Magufuli wakiingia kifua Mkapa na JK. Ni habari hiyo yote ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema wabunge kutowashambulia Mkapa JK kuhusu makinikia, serikali nayo ya vionya vyombo vya habari, mitandao ya kijamii. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema serikali yashauriwa kuelekeza nguvu kwa mkulima si mazao. Pia risasi za rindima machimbo ya Isuma Milomo ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Na habari ya michezo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira inasema Mayanga atangaza Taifa Stars ya COSAFA. Ni habari zote hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo limeandika Kesha salimu amri ya kubali kulipa fedha Tanzania zilizopoteza kwenye madini. JPM wasema acheni kuwachafua staafu mzee Mkapa na Kikwete, pongezi za miminika kutoka katika kila kona ya nchi. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Martha Mlata mvaa Lissu ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia mabadiliko makubwa utendaji wa polisi ndani, habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Masta Simba Yanga wametumwa Stars ni habari hiyo nyingine pia michezo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari nyingi ambazo habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti limeandika bwana yeye ajibu Yanga, Haruna Simba, Ninja Katua. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Msimbazi amkubalia Okwi ni habari nyingine hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Busitwa aigeukia Yanga, Simba yamleta Dani, habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Habari ya kimataifa inasema yule beki keshatua Man United. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inayosema ratiba nje Chelsea Tottenham asubuhi tu, na ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika milioni 110 za Mng'wani Nzima, Simba mfuata Rwanda wamalizana mbele ya mkewe, kipa ambao wapewa jezi Msimbazi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Matajiri warejea Yanga wamsainisha ajibu miaka miwili, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia Singano wamfuata Msuva Jangwani, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine ya kimataifa inasema beki Benfica atua Man United, na ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema Katua ni yule beki kisiki wa Benfica, Man United yamleta na bonge la ndinga. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Pia cheki Baka walivyomkosa Dembele Kizembe ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23. Chelsea wamkosa Lorenzo Insigne, na pia Griezmann bwana anaomba msamaha kocha England alizwa na kichapo. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi naitwa Alice Tupa.